Ripoti yasema Netanyahu na Gallant wamekimbilia kwenye mahandaki. Gazeti moja la utawala wa Kizayuni limeripoti kuwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu, na Yoav Gallant, waziri wa vita wa utawala huo, wamekimbilia katika mahandaki kujificha kwa kuhofia kushambuliwa. Wakati huo huo, taarifa mbalimbali za vyombo vya habari zimearifu kuwa Netanyahu na Gallant wamekimbilia mahandakini wakihofia mashambulizi ya wanamukawama. Benjamin Netanyahu na Yoav Gallant wameripotiwa kukimbilia mahandakini baada ya Israeli kuvishambulia baadhi ya vituo vya kijeshi Teheran katika mji wa kati wa Ilam na huko Khuzestan kusini magharibi mwa Iran. Ofisi ya uhusiano wa umma ya kamandi ya ulinzi wa anga ya Iran imetoa taarifa na kubainisha kuwa mashambulizi hayo yalisababisha uharibifu mdogo na kwamba mfumo wa ulinzi wa anga wa nchi umefanikiwa kuzuia na kuzima kitendo hicho cha uchokozi. Taarifa hiyo imeongeza kuwa chokochoko hizo zimetokea licha ya Iran kutahadharisha kuhusu hatua za uchokozi wa Israeli. Taarifa ya ofisi ya uhusiano wa umma ya kamandi ya ulinzi wa anga ya Iran pia imewataka wananchi kusalia watulivu, kudumisha mshikamano na kutegemea taarifa zinazotangazwa na shirika la habari la taifa. Aidha, taarifa hiyo imewatolea wito wananchi wa Iran kupuuza taarifa za uongo za vyombo vya habari vya adui. Vile vile, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni ameishukuru Marekani kwa kuiunga mkono Israeli katika jinai zake kwenye maeneo tofauti ya Asia Magharibi. Vile vile amekiri kuwa Israeli inaendelea kupata hasara kubwa katika vita vinavyoendelea baina yake na kambi ya mukawama wa Kiislamu. Benjamin Netanyahu amesema hayo baada ya walowezi 6 wa Kizayuni kuangamizwa na wengine 50 kujeruhiwa, wengi wao wakiwa ni askari wa utawala wa Kizayuni, baada ya lori moja kuvamia eneo moja lililoko karibu na kambi ya shirika la kijasusi la Israeli Mossad mjini Tel Aviv. Televisheni ya Al Alam imeripoti habari hiyo na kumnukuu Netanyahu akisema kwamba anaishukuru Marekani kwa msaada wake mkubwa katika mashambulizi yanayofanywa na Israeli tangu tarehe 7 Oktoba 2023 na mauaji ya umati na ukatili wa kuchupa mpaka unaofanywa na utawala huo huko Gaza na Palestina. Jinai hizo za Israeli ambazo hivi sasa Netanyahu anaishukuru Marekani kwa kushiriki kikamilifu ndani yake zimeshapelekea zaidi ya Wapalestina 43,500 kuwa washahidi na wengine zaidi ya 100,000 kujeruhiwa, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto wadogo. Zaidi ya Wapalestina 10,000 hawajulikani walipo na kuna uwezekano mkubwa nao wameuawa. Uharibifu uliofanywa na Israeli kwenye maeneo ya Palestina na Lebanon hauna mfano na haujawahi kushuhudiwa katika historia za zama hizi. Baadhi ya vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kwamba dereva wa lori aliyewavamia wazayuni hao kwenye kituo cha basi ni mkazi wa mji wa Kiarabu wa Kalansawe, na kuongeza kuwa dereva huyo alitoka kwenye lori baada ya kugonga basi akiwa na kisu mikononi mwake. Duru nyingine za habari za utawala wa Israeli zimetangaza kuwa wote waliojeruhiwa ni askari wa kikosi cha 8200 cha Glilot cha utawala wa Israeli. Glilot iko karibu na eneo la Herzliya lenye makao makuu ya shirika la kijasusi la Israeli Mossad pamoja na vitengo kadhaa vya kijasusi vya jeshi la utawala wa Israeli. Vilevile utawala wa Israeli umekiri kuuawa askari wake 890 tangu kutekelezwa operation ya kimbunga cha Al-Aqsa na kisha kuanza vita dhidi ya Gaza. Wizara ya vita utawala wa Israeli imetangaza kwenye taarifa yake kwamba tangu tarehe 7 Oktoba 2023 maafisa na askari 890 wa jeshi, polisi na vyombo vya usalama vya utawala huo wameuawa. Baadhi ya duru zinasema kuwa idadi ya askari wa Israeli walioangamizwa hadi sasa ni kubwa kuliko hii iliyotangazwa. Wakati huo huo, ripoti zinaeleza kuwa jeshi la utawala wa Israeli limepata hasara kubwa katika vita vya ardhini huko Lebanon baada ya wanajeshi wake 70 kuuawa. Taarifa zaidi zinasema kuwa wanajeshi wengi wa Israeli wamejeruhiwa huku baadhi yao wakiwa mahututi wakati wa makabiliano hayo yaliyofuatia mashambulizi ya kuvizia ya Hezbollah, na kuongeza kwamba kuna udhibiti mkali uliowekwa na jeshi la Israeli karibu na eneo lilipojiri mapigano hayo. Hayo yakiendelea, viongozi wa utawala wa Israeli kwa maksudi na kufuatia kushindwa kukabiliana na operesheni za kishujaa za makundi ya mukawama, inaelezwa kwamba inaficha ukweli wa mambo kuhusu vita vya Gaza. Takwimu zilizochapishwa na Wizara ya Vita ya utawala wa Israeli ambazo zinajumuisha maafisa wa polisi, maajenti wa Shin Bet, yaani idara ya usalama wa umma, na vikosi vya akiba pia zinaonyesha kuwa zaidi ya askari 10,000 wamejeruhiwa katika vita vya Gaza, Wizara ya vita vya Israeli pia imetoa taarifa ikitangaza kuwa kuanzia Oktoba 7 mwaka 2023 hadi sasa polisi na maajenti Shin Bet 890 waliuawa vitani. Taarifa hiyo imeongeza kuwa idadi hiyo ni pamoja na maafisa wa usalama ambao wameuawa huko Gaza, katika maeneo ya kaskazini mwa Palestina, kusini mwa Lebanon na katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Utawala wa Kizayuni pia umekiri wazi kuhusu hasara kubwa na kuuawa na kujeruhiwa idadi kubwa ya wanajeshi wake katika mapigano kusini mwa Lebanon. Katika kipindi cha masaa kadhaa iliyopita, takriban wanajeshi 13 wa Israeli wameangamizwa katika mapigano ya kijeshi ya Israeli na wanamukawama wa Hezbollah kusini mwa Lebanon. Wana mapambano wa Lebanon walikuwa wakisubiri kuwasili wanajeshi hao wa Israeli huko Aita al-Shaab, na baada ya mapigano hayo yaliyoendelea kwa saa kadhaa waliwaangamiza 13 na kujeruhi baadhi yao. Kutolewa takwimu hizi mpya na Wizara ya Vita vya Israeli kunaonyesha kuwa viongozi wa utawala huo wamekuwa wakificha uvamizi na vitendo vya jinai vya jeshi lao na taadhira zake tangu kuanza kwa vita vya Gaza. Kinyume na madai ya maafisa wa Tel Aviv kuhusu vita vya Gaza, kuchapishwa kwa takwimu hizo kunaonyesha kuwa jeshi la Israeli linakabiliwa na mgogoro usio na kifani katika masuala ya kijeshi. Tangu kuanza kwa vita vya Gaza, viongozi wa Kizayuni pia walikusudia kuibua mazingira ya kueneza habari za uongo na kukanusha ukweli wa mambo kuhusu vita vya Gaza kwa msaada mkubwa wa vyombo vya habari vya Marekani na Magharibi kwa ujumla. Vyombo hivyo vya habari vilifuata stratejia mbili za upashaji habari kwa wakati mmoja. Awali, lengo kuu lilikuwa ni kuzuia kutangazwa habari ambazo zinaweka wazi jinai za utawala wa Israeli dhidi ya wakazi wa ukanda wa Gaza. Lengo jingine la vyombo hivyo vya habari vya Magharibi lilikuwa kujizuia kutangaza habari za mafanikio ya operesheni za makundi ya mapambano ya ukombozi na kambi ya mukawama na vipigo ilivyopata jeshi la utawala wa Israeli. Ripoti ya jeshi la utawala wa Israeli inaonyesha kuwa mgogoro wa ndani huko Tel Aviv umepanuka hadi ndani ya jeshi la utawala huo, katika hali ambayo hakuna tena njia ya kuficha ukweli wa mambo, huku dhaifu, vipigo na hasara wanazopata wanajeshi wa Kizayuni kila uchwao katika vita vya Gaza vikiongezeka. Hii ni katika hali ambayo kuna tofauti kubwa za kimitazamo kati ya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni na baraza la mawaziri la waziri mkuu wa utawala huo Benjamin Netanyahu, na kuvuja taarifa za kijeshi na kukiri kuhusu swala hilo kunaonyesha kutoridhika pakubwa makamanda wa jeshi la utawala wa Kizayuni na hali ya mgogoro inayolisibu jeshi la Israeli. Ongezeko la vifo vya wanajeshi wa jeshi la Israeli katika vita vya Gaza na Lebanon ni moja ya matokeo ya uchochezi na hatua za kupenda kujitanua za Tel Aviv katika eneo hili, jambo ambalo viongozi wa Kizayuni wanalazimika kukiri waziwazi. Matokeo ya kuendelea vita hivyo yatazidisha idadi ya wanajeshi wa Kizayuni wanaojeruhiwa na kuangamizwa, na wakati huo huo kambi za kijeshi za usalama na kijasusi za Israeli zitakabiliwa na vipigo visivyoweza kufidiwa. Makundi ya mukawama ya Palestina na mukawama wa Lebanon yametumia vyema nguvu na uwezo wake kukabiliana na jeshi la utawala wa Israeli. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vilevile, duru tatu za magharibi zimedai kuwa kabla ya kufanya mashambulizi nchini Iran, utawala wa Israeli ulituma ujumbe kwa Iran ukiibimbeleza Jamhuri ya Kiislamu isijibu mashambulizi hayo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, mtandao wa Axios wa Marekani umezinukuu duru za kuaminika na kusema kuwa utawala wa Kizayuni wa Israeli Ijumaa na kabla ya kufanya mashambulizi nchini Iran iliomba Iran isijibu mashambulizi hayo. Duru hizo zimedai kuwa ujumbe wa utawala wa Israeli kwa hakika ni jaribio la utawala huo la kuzuia majibizano ya mashambulio kati ya Israeli na Jamhuri ya Kiislamu na ete kuzuia mvutano mkubwa zaidi. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, ujumbe wa utawala wa Kizayuni umewasilishwa kwa Iran kupitia pande kadhaa. Awali serikali za Marekani na Uingereza pia ziliomba Iran isijibu shambulizi na uchokozi huo. Televisheni ya Al Jazeera ya Qatar imemnukuu afisa wa ngazi ya juu wa Marekani akithibitisha kumalizika mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Iran na kuandika kuwa tunaiomba Teherani isijibu mashambulizi hayo. Hata hivyo, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inasisitiza kuwa inalinda haki yake ya kujibu uchokozi huo kwa mujibu wa hati ya Umoja Mataifa na jukumu lake la kulinda ardhi na maslahi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.